Wa kupambana na tatizo la ukosefu wa ajira hususan miongoni mwa vijana. Ruto ambaye alielezea matumaini makubwa ya kushinda uchaguzi wa urais mwaka 2022 alisema umoja wa taifa hili ni muhimu huku akiwarai watu wa eneo la Ukambani kuunga mkono azma yake. Naibu wa Rais ambaye Jumamosi hii alizindua ziara ya siku 2 katika eneo la Ukambani alihimiza wakazi wa Mwingi na Kitui kuunga mkono azma yake ya kuwania urais. Wakati huo huo, Ruto alihimiza viongozi wa kidini kuhubiri amani na kufanya maamuzi ya busara wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022.
Hata hao wako kwa bodaboda, kuna mtu wako na digrii lakini anaendesha bodaboda kwa sababu haijapangwa mambo ya uchumi na ajira katika taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nimekosana na hawa wanaume wengi kwa sababu wanataka kutulazimisha ati tubadilishe katiba, sijui tutengeneze prime minister, deputy prime minister, assistant prime minister, assistant deputy prime. Sasa hii watu na watoto hawa tutawashughulikia siku gani jameni? Si hawa watu wangoje kwanza.
Mnasikia bottom up economics na hii kitu inaitwa wheelbarrow. Hii wheelbarrow sio watu wapande, ni wheelbarrow ya kukumbusha sisi sote mali tumetoka, kumkumbusha sisi sote unaweza toka huku chini usaidiwe na wenzako ukuje juu, maisha yako yaendelee na mbele, si ndio?
Hata wakulima wakijaribu namna gani, they cannot make any profit. Kwa hivyo tunangojea hiyo bottom up yako ili ukuje ubadilishe, upatie uchumi kwa wale watu wako huko chini, ili Kenya iendelee mbele.